Naam, ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba wakati wa kufanya mapenzi huwa kuna kipindi ambacho kinatokea au kuna hali ambayo huwa inatokea ya kuweza kuchoka wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Kwa hiyo nimeweza kusogezea mambo matano ambayo unatakiwa kuyafanya endapo kama unafanya mapenzi na hali hiyo ukachoka, haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke. Kuna vitu vitano ambavyo unatakiwa kuvifanya ili uweze kurudisha nguvu ambazo utakuwa umepoteza, yani au utakuwa umechoka na hali hiyo itafanya usiweze kuendelea. Lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya na ukarudia tena show ili uweze kufurahia tendo la ndoa na mwenza wako. Kwa hiyo kuna vitu vitano ambavyo ni muhimu kuweza kufahamu kwamba hivi endapo kama utavifanya basi hali hiyo itakufanya uweze kurudia tena bao na kufurahia tendo la ndoa. Jambo la kwanza, pumzika dakika 10 mpaka 20. Haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, hii itawasaidia au itakusaidia wewe mwenyewe kuweza kurejesha nguvu ambazo ulizitumia wakati unapokuwa au wakati ulipokuwa unafanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unapumzika ndani ya dakika 10 mpaka dakika 20, itakufanya katika joint uweze kupata nguvu. Kwa hiyo hali hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba ni muhimu sana kuweza kupumzika ndani ya dakika 10 mpaka 20. Namba 2, jimwagie maji kichwani, hususan kwa mwanaume. Ifahamike kwamba asilimia kubwa wanaume wengi hawapendi kuoga. Kwa hiyo kama wewe mwanaume hupendi kuoga, basi ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba endapo kama utakuwa umechoka, basi kuna jukumu la kuweza kujimwagia maji kichwani ili uweze kuleta nguvu ambazo zitaweza kusaidia kurudia tena bao. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba kama wewe mwanaume haupendi kuoga, basi hakikisha unajimwagia maji kichwani, itakusaidia kuweza kupata nguvu za kurudia tena bao. Na pia namba 3, kunywa maji ama soda kupata nguvu za kurudia show. Hii itakusaidia kwa mwanaume au mwanamke, unapokunywa maji ama soda huwa inasaidia kurejesha nguvu katika mwili wako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu kwamba endapo kama unahitaji kurudia tena bao na ulikuwa umechoka, ni muhimu sana kunywa maji ama soda kama itakuwepo, ili muweze kurudia bao. Na pia namba 4, jimwagie maji kama mwanaume, jimwagieni maji kama mwanaume anataka kuoga, kwa maana wanaume wengi kuoga ni kazi kwao. Kwa hiyo endapo kama mwanaume anahitaji kuoga na wewe mwanamke, kwa sababu asilimia kubwa ya wanawake wanapenda kuoga. Kwa hiyo endapo kama mwanaume atakubali kuoga, basi itakuwa ni vema zaidi kuoga nyote kwa pamoja ili muweze kupata nguvu, kwa sababu maji unapojimwagia mwilini huwa yanasababisha kuweza kupata nguvu. Kwa hiyo na ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba maji ya baridi ndio muhimu sana kuweza kujimwagia ili uweze kurudia bao kama ulikuwa umechoka. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu hilo ili uweze kujimwagia maji kati ya mwanaume na mwanamke ili uweze kufanya tendo tena kwa awamu nyingine. Papasana nyote katika sehemu mbalimbali za kuleta hisia za mahaba. Hii itawasaidia pia kuweza kuleta pia hamsha hamsha ya kurudia baada ya kufanya haya mambo matano ambayo, mambo manne ambayo nimeweza kuelezea. Hali hiyo itawafanya tena kurudi katika hamu ya kutaka kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufanya haya mambo ili wakati mnapokuwa umechoka, ili uweze kurudisha tena hamu ya kurudia tena kufanya mapenzi. Kwa ushauri zaidi na saizi za mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kwenda namba 07 13 72 87 36 ama jumlisha 255 7 13 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kuelekeza namna gani ya kuweza kufanya mapenzi ili mwenza wako aweze kufurahia zaidi wakati unapokuwa unafanya mapenzi, na pia ushauri mbalimbali wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupata hizi video ili uweze kujifunza zaidi.